Nani kama Waitara? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Kwa jinsi ambavyo sisi hapa tulikuja tukajinadi tukasema Nyandage imejengwa zahanati zaidi ya miaka 15 hadi sasa haijawahi kuwezekwa. Mheshimiwa Mbunge, nililia kwako na wewe ukaamuru milioni 3,300,000 zikaja kwenye zahanati yetu kwa ajili ya ujenzi wa choo, na ujenzi wa choo sasa vikao vimeisha malizika kwa ajili ya ujenzi huo ili zahanati yetu iweze kuanza. Mheshimiwa Mbunge, kwenye kijiji hiki kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Mbunge, iliyoanza mwezi wa 7, tumepata milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga kupitia fedha za CSR. Mheshimiwa Mbunge oye! Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kwenye kijiji hiki hiki tumepata madarasa mawili maboma. Kwa hiyo sisi tutakuja kuwezeka hapa, milioni 20 imepatikana kwenye kijiji hiki kwa ajili ya uwezekaji wa maboma. Hiki ni kijiji cha Nyandage. Kule kijiji cha Kegonga, Mheshimiwa Mbunge, tumepata milioni 30 kwa ajili ya barabara kutoka Kegonga Center hadi kwenye kitongoji cha Giema kupitia kwenye kamjitaro kale ambako kipindi kile Mheshimiwa Mbunge walikueleza kwamba mara nyingi watoto wanapokuwa wanapita kuja shuleni wanasombwa na maji. Kwa hiyo kupitia kwenye fedha ya Mheshimiwa Rais shilingi bilioni 1.5 sisi Nyanungu tumepata milioni 60, milioni 30 zikiwa ni za barabara ya kutoka Kegonga Center hadi Giema kupitia kale kajimtaro ambako kamejichimba pale kwa mzee wetu nanili katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kijiji kile. Lakini Mheshimiwa Mbunge, hatujaishia hapo, tumepata maboma mawili sawa na milioni 22.5 kwa ajili ya maboma shule ya msingi Kegonga. Mheshimiwa Mbunge, kijiji cha Mangucha, Mheshimiwa Mbunge, utakumbuka wewe mwenyewe ukiwa naibu waziri TAMISEMI ulituletea fedha na fedha hizo zimeisha jenga kwa wakati ambao tukiwa kwenye uchaguzi hadi uchaguzi kumalizika mwezi wa pili tukawa tumekamilisha majengo mawili ya madarasa sawa na shilingi milioni 40. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, hatujaishia hapo. Kwenye bajeti ya mwaka huu tumepata maboma mawili sawa na milioni 20 kwa ajili ya kijiji cha Mangucha. Lakini hatujaishia hapo Mheshimiwa Mbunge, tumepata milioni 30 kwa ajili ya barabara kutoka kwa Mwalimu Sasi hadi Getena, hiyo njia inayopitia kwa kina Mwera Mataro. Kwa hiyo njia Mheshimiwa Mbunge, kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais aliwapo wabunge kwa ajili ya jimbo, na sisi tulipata milioni 60, ikiwa milioni 30 nimeshaizungumza ni ya Kegonga, lakini milioni 30 ni ya Mangucha ambayo inaunganisha na kijiji cha Nyamombara. Mheshimiwa Mbunge, hatukuishia hapo kwa sababu kata hii ina vijiji vinne. Tunacho pia kijiji cha Nyamombara. Kijiji cha Nyamombara, Mheshimiwa Mbunge, utakumbuka ni kijiji ambacho pia kinabeba sekondari yetu ambayo sasa tunatarajia iwe high school. Katika miradi ambayo inaendelea pale, Mheshimiwa Mbunge, utakumbuka wewe wakati ukiwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI tulipata milioni 80 kwa bweni la kwanza. Bweni la kwanza lilishafikia kiwango cha kuwezekwa na ripu ilishapigwa, ila bado vitanda havijaingia. Lakini baada ya kuchaguliwa tarehe 28 pia umepigania na sisi wenyewe kama tulivyoahidi, tumepata bweni lingine tena la milioni 80 na sasa lipo uzao wa renta na tunaelekea kulimaliza. Nani kama Waitara? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Lakini Mheshimiwa Mbunge, hatujaishia hapo, na sasa kwa mwaka huo huo tumepata milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili, na madarasa hayo tayari yameshaezekwa na milango kuwekwa. Sasa kilichobaki ni kumaliziwa. Nani kama mbunge? Mheshimiwa Mbunge, kwenye sekondari hiyo hiyo tumepata milioni 20 kutoka fedha ya CSR kwa ajili ya darasa ambalo sasa litabeba kompyuta na watoto wetu wataendana na elimu ya sasa ambayo ni elimu ya kisasa inaendana na teknolojia. Mheshimiwa Mbunge, kwenye hapo hapo kwenye bajeti ya mwaka huu sekondari hiyo hiyo tumepata milioni 20 kutoka kwenye mfuko wa EQUIP kwa ajili ya ujenzi wa vyoo kwa ajili ya maandalizi ya kuwa high school. Mheshimiwa Mbunge, kwenye kijiji hicho hicho tumepata milioni 20 kwa ajili ya darasa la shule ya msingi Nyamombara kutoka chini mpaka juu.
Na fedha hizo zimetoka kwenye mfuko wa CSR, mfuko kutoka mgodini. Kwa mara muda sio mrefu tutaanza ujenzi huo. Lakini hapo hapo kwenye kijiji cha Nyamombara, Mheshimiwa Mbunge, tumepata milioni 20 kwa ajili ya uwezekaji wa maboma mawili na darasa moja pale shule ya msingi Nyamombara. Mheshimiwa Mbunge, lakini pia siishii hapo. Tunao mradi ambao unatakiwa kuja kijiji cha Nyandage, mradi wa maji utiririka, na tayari wataalamu walishakuja kwenye kijiji hiki, wanaendelea na utafiti kama watapata maji kati ya Kegonga na Nyandage, kijiji kitakachopatikana na maji wataweka maji mtandao kwa ajili ya wananchi hawa kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kijiji. Kwenye umeme, Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa kwenye kata hii ya Nyanungu tulikuwa na kijiji kimoja tu peke yake ambao kilikuwa na REA ambacho ni kijiji cha Mangucha. Lakini kwenye awamu hii ya pili, raundi ya tatu tumepata umeme vijiji vitatu. Kijiji cha Nyamombara umeme umefika na tayari wameishafanya designing kwa ajili ya kuweka nguzo, lakini kijiji hiki cha Nyandage tayari umeme ulishapimwa hadi kwenye zahanati yetu ya Nyandage. Lakini hatujaishia hapo, Mheshimiwa Mbunge, kijiji kingine ni cha Nyakegonga, tayari umeme umeishapimwa hadi kule kijijini ambako kwa maana ya kijiji ambapo sasa hivi ni makao makuu ya kijiji kule Kuibate. Kwa hiyo umeme utaenda hadi Kuibate